Mdau wangu, nakuja na nyumba mpya kabisa hii hapa hii. Hii nyumba ipo Kitonga, jiji la Dar es Salaam. Ni nyumba kama tunavyoona nje kuna matoleo ya fremu. Ni nyumba mpya kabisa hii hapa hii. Na nje ndo majirani kama tunavyoona. Nyumba kwenye barabara ya mtaa. Ipo kwenye mtaa kabisa wa Kishua kama tunavyoona. Ni nyumba mpya kabisa kama tunavyoiona. Na hii location yake ya nje. Kama tunavyoona fence hiyo na nje ashatolea matoleo ya fremu. Ni nyumba kubwa, nyumba iko vizuri kabisa. Tunaingia ndani kwa ajili ya kuiangalia mandhari jinsi ilivyo ndani ya fence. Hii nyumba bei yake ni milioni 75 tu. Ipo Kitonga, jiji la Dar es Salaam. Ni nyumba mpya. Tunaingia ndani kuangalia mazingira yake ndani jinsi yalivyo na fence. Ni nyumba ya kifahari kabisa tunavyoiona. Ina eneo kubwa sana. Bei yake ni milioni 75 tu kama tunavyoona mdau wangu. Humu ni ndani. Humu ndani ya fence na nyumba yetu ndio kama tunavyoiona. Nyumba ni kubwa kabisa. Ni nyumba yenye vyumba vinne vya kulala. Kimoja ni master bedroom, ina sitting room, ina dining, ina jiko na store na public toilet. Nyumba kama tunavyoona jinsi ilivyo. Eneo lake ni kubwa sana. Na hapa tunaenda kwa ajili ya kuangalia mandhari yake jinsi yalivyo, tutosheleze. Na nyuma ina mabanda ya uani. Ni nyumba ambayo iko safi kabisa. Bei yake ni poa kabisa. Bei 75 tu. Bei pamoja na nyumba jinsi ilivyo ni tofauti kabisa. Ila ni ndogo, nyumba ni kali balaa. Ila mwenye anaitupa. Kama tunavyoangalia, hii ni public ya nje. Na ile mabanda ya uani nao yenye vyumba vitatu. Vyumba viwili na sitting room. Kama tunavyoona mazingira jinsi yalivyo, mazingira safi kabisa. Na nyumba ni kubwa yenye vyumba vinne vya kulala. Kimoja ni master bedroom na sitting room, na dining na jiko na store na public toilet. Na mandhari yake ya ndani jinsi yalivyo. Hili ni eneo lake lote la ndani. Hiyo ni mabanda ya uani kama tunavyoona. Naye matoleo ya vyumba ila bado kama tunavyoona mandhari yake. Ni nyumba kubwa mno. Na hii ndio public yake ya nje. Na ipo sehemu safi kabisa ya nyumba. Nyumba ipo Kitonga, jiji la Dar es Salaam. Ni nyumba mpya kabisa hii hapa kama tunavyoiona. Mandhari kama tunavyoona jinsi kulivyo. Eneo ni kubwa sana. Hii yote ndani ya fence. Nyumba yetu kama tunavyoiona ina eneo kubwa sana. Bei yake ni poa kabisa, 75 tu milioni kama tunavyoiona. Tunaingia na kuangalia mandhari ya ndani ili tujitosheleze jinsi kulivyo ndani. Ni nyumba mpya kabisa. Na ndo mandhari yake ya ndani kama tunavyoona. Hili ni jiko. Jiko safi kabisa. Tunaingia katika upande wa sitting room. Huu ni ukumbi wa kuelekea katika vyumba. Hiki ndio chumba cha kwanza. Na ile hapa ndio public toilet. Nyumba safi kabisa, nyumba kubwa. Nyumba ya kuishi na familia. Bei yake ni poa kabisa. Hii ni public toilet. Tunaenda upande wa sitting room. Hii ndio sitting room yake kama tunavyoiona. Sitting room safi kabisa. Nyumba iko safi kabisa kama tunavyoona. Sitting room yetu ni kubwa sana. Bei yake ni poa kabisa. Ni milioni 75 tu. Njoo jiokotee nyumba hii hapa. Hii nyumba ipo Kitonga. Kutoka barabara kubwa kufika katika nyumba ni mita chache sana, na nyumba ipo katikati ya huduma za kijamii, na nyumba ipo kwenye barabara ya mtaa. Kama tulivyoona awali nje kuna matoleo ya fremu. Ni nyumba safi kabisa. Hii ni dining tunavyoiona. Tunakuja upande wa vyumba. Hiki ndio chumba cha pili kama tunavyoona. Na hiki hapa ni chumba cha tatu kama tunavyoona, na hiki ni chumba cha nne. Ina vyumba vinne vya kulala. Kimoja ni master bedroom, ina sitting room, ina dining, ina jiko na store na public toilet. Ni nyumba mpya kabisa. Bei yake ni poa. Bei ni 75 milioni inayouzwa. Nyumba mpya kabisa. Angalia jinsi ilivyojengwa, iko safi kabisa nyumba yetu. Inauzwa kwa bei poa kabisa. Changamkia fursa ndio hapa mdau wangu, ujipatie nyumba mpya, bei yake ni poa kabisa. Haya ndo mandhari tena ya nje jinsi kulivyo. Haya ndo mabanda yake safi. Ina eneo kubwa. Nyumba ina eneo kubwa sana kama tunavyoona. Ya wote mnakaribishwa. Tujipatie nyumba mpya hapa, inauzwa kwa bei poa kabisa.